Ni kweli unapita katika changamoto, ndiyo. Ni kweli unapita katika magumu, ndiyo. Ni kweli huna amani ndani ya moyo. Ni kweli wakati mwingine unaona giza katika maisha yako, lakini nikwambie neno moja, tumaini la Kristo linatosha. Neema ya Bwana inatosha kukupatia tumaini, na hivyo huna haja ya kuendelea kuombolezea mambo ya dunia hii. Na ndio maana tunaimba wimbo unaosema ya kwamba je, unayalilia yanayopita? Je, unayalilia, unasikitikia mambo yanayokuja? Yesu akiwa ndani ya moyo wako ni tumaini tosha. Na kwa kuwa ni tumaini tosha, huna haja ya kuomboleza, huna haja ya kuogopa, zaidi ya kusimama imara, ukimwomba Mungu akutie nguvu ya kusonga mbele katika neno lake, ili ya kwamba kwa kusimama imara na kuyatenda mapenzi yake, hakuna dhoruba, hakuna hofu itakayokuangusha, maana Mungu ni kimbilio lako. Ninakutia moyo, usiogope. Ruhusu neno la Mungu lisimame na wewe. Ruhusu nguvu ya msalaba ikutie nguvu ndani yako, na kisha udumu kumtumaini Mungu kila itwapo leo. Usiogope. Kama ambavyo jua huja na kupita, giza huja na kupita na kuondoshwa na nuru, ndivyo ambavyo tunajifunza ya kwamba hakuna dhoruba zinazodumu, hakuna matatizo yanayodumu, hakuna changamoto zinazodumu. Asubuhi njema inakuja, asubuhi yenye furaha inakuja, na hivyo simama imara na Mungu wako. Usiogope dhoruba. Katikati ya dhoruba, pamoja na Bwana ni salama. Mungu akutie nguvu, simama imara.